Moja tunaye na golikipa mahiri katika klabu ya Young Africans, golikipa ambaye ameifanya Young Africans leo hii imeweza kutwaa taji la Mapinduzi.
Ama niko poa.
Poa. Na upo moja kwa moja na Bongo5 TV, moja exclusive muhimu hapa, mashabiki kujua naona kaka Dismas Ten yupo karibu, anataka kufahamu mambo matatu kutoka kwako. Pengine una lipi la kuzungumzia kuhusiana na msimamo wa ligi kuu na uwezo wako?
Sababu ni wao ambao wanatufanya sisi tunakuwa bora na sisi wenyewe tunakuwa tunaleta chachu ya ushindani. Hao ndo wanafanya sisi tunakuwa bora na naamini tutakuwa bora zaidi na tutafanya vizuri.
Pengine siku zote unapokuwa unafanya vizuri lazima kuna mtu nyuma yako unamwangalia kwamba umzidi ama pengine umemzidi, unajivunia hilo. Unazungumziaje upande wa pili wa upinzani? Anazungumzia Simba, pengine unamzungumziaje Aishi Manula kwa uwezo wake hivi sasa?
Aishi Manula ni golikipa mzuri, golikipa mzoefu, yuko vizuri. Na anacheza.
Kuna lolote unajifunza kutoka kwake?
Ya, kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Kipindi tuko Azam mpaka sasa hivi najifunza kutoka kwake, tukiwa national team tunashirikiana, inakuwa hivyo.
Na ukaribu gani wewe na Aishi Manula pengine nje ya uwanja ama ndani ya uwanja?
Aishi Manula ni kama ndugu yangu, tunasapotiana, tunawasiliana mara kwa mara. Yeah.
Pengine ulishawahi kuwaza siku moja kwamba utakwenda upande wa pili na Simba?
Hilo swala hapana, hilo siwezi kujibu.
Ah, okay. Pengine ndani na nje ya nchi.
Kwa nje ya nchi ni David De Gea, kwa ndani ya nje, kwa ndani mimi nafuatia magolikipa wote, naangalia wanavyocheza, naangalia mapungufu yao, naangalia mazuri yao, najifunza, naendelea kufanya vizuri zaidi.
Moja ya sifa kubwa ya magolikipa wanatakiwa wawe warefu. Wewe ni mrefu zaidi ya inchi 5 bila shaka. Unajivunia urefu wako na unadhani urefu wako umechangia kuifanya Yanga kuwepo hapo ilipo hivi sasa?
Ya, najivunia pamoja na ubora wangu niliokuwa nao. Yeah.
Okay. Na pengine swali langu la mwisho, ni mafanikio gani ambayo umeyapata binafsi nje ya uwanja pengine mara baada ya kuichezea Young Africans? Maana siku zote timu hizi kubwa, mtu anapopata nafasi ya kuichezea huwa mabadiliko yanakuwepo katika maisha ya kawaida. Ni mabadiliko gani ya kimaisha ambayo umebadilika?
Ni mabadiliko makubwa sana, lakini siwezi kuyataja, lakini mabadiliko makubwa sana yameninufaisha kwa Yanga, najivunia pia kwa Yanga. Kwa sababu mbali nayo, naamini nitafika mbali.
Unatamani kwenda kucheza klabu yoyote kubwa nje ya nchi?
Ya, nimetamani.
Kama klabu gani hivi ambao unatamani siku moja, kwa sababu tumeona Samatta leo hii anawakilisha vizuri Tanzania.